Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati, Panya Abdallah, mara tu baada ya kupokea taarifa utekelezaji wa kazi katika mamlaka ya wakala wa barabara Zanzibar. Panya amesema ni vyema kazi hizo za uzibaji viraka ikapewa kipaumbele zaidi nyakati za usiku kutokana na kuwa muda wa mchana kuwa na mambo mengi. Aidha, mwenyekiti huyo aliutaka uwakala wa kudhibiti magari ya mizigo uhakikishe mizigo inayobebwa iende sambamba na kiwango cha barabara inatakiwa kupita gari za mizigo kwa uzito unaotakiwa.
Utengenezaji tunapoziba viraka katika barabara zetu. Kwa kweli barabara zetu kama tunavyojua ni nyembamba na hatuna mibadala, bado njia za ndani hatujawa nazo, hatuja kwenda sana katika utengenezaji wa zile njia za ndani, maana tukizitengeneza zile kwa wingi maana yake ndio tunaweza hata ile tatizo likitokezea huku najua nitakata njia hiyo huko nitakwenda, lakini utakuta mnapotengeneza kutia viraka, yani hiyo junction inakuwa kubwa, nakwambia watu wanaokwenda hawaendi. Na tuangalie na huo utendaji wetu wa kasi kwa hivi sasa tunavyotaka kwenda. Wewe mfanyakazi unakwenda kazini umekuta panatiwa kiraka mahala, basi masaa yatakukatikia hapo. Mimi nasema tungelitafuta mbadala.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Mustafa Abudu Jumbe, akijibu baadhi ya hoja za wajumbe wa kamati hiyo, amesema wizara kupitia wakala barabara, tatizo kubwa linalozikumba barabara nyingi mpaka kufikia kufanyiwa mashimo ni ukosefu wa elimu kwa watumiaji, ambapo alisema sumu kubwa barabara ni mafuta yanayotoka kwenye magari, maji pamoja na kumaliza muda wa barabara hizo.
Kudhibiti uzito wa mizigo. Hapa mpango wetu ni kuweka mizani road bridge, lakini bado ile hatujalianza kwa sababu ya bajeti yenyewe vile vile. Kwa wastani mheshimiwa, mzani mmoja haupungui milioni 500, lakini vile vile tunaangalia eneo gani la kuweka, na lengo letu ni haya magari makubwa, magari ya michanga, magari ya mawe, magari ya makontena. Hizi gari ndogo ndogo hazina matatizo kwa sababu barabara zetu nyingi za Unguja na Pemba kwa mujibu wa design zake zipitishe gari isizidi tani 10 kwenye axle load. Sasa hizi gari zinazozidi ikiwemo zetu wenyewe za zinapopeleka lami na maana zile zinafika tani 14, lakini pia tunakuwa tunajaribu kutizama njia ambazo za kupita tusiharibu miundombinu.
Wajumbe wa kamati hiyo kwa upande wao walipata nafasi ya kuchangia na kushauri baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuleta maendeleo ya nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mtandao wa barabara Zanzibar kwa sasa una ujumla wa kilomita 1328. Kati ya urefu huo kilomita 834.11 ni sawa na asilimia 63 zimejengwa kwa lami Unguja na Pemba. Mtandao wa barabara Unguja una jumla ya kilomita 789 ambapo kilomita 511 zimejengwa kwa lami na kilomita 277 ni za kifusi. Kwa upande wa
fedha ambazo kapewa huyu mshauri elekezi milioni 150. Sasa hivi kidogo nilikuwa naomba ufafanuzi. Hizi pesa alizokuwa ni kwa ajili ya kupima tu au kuna na mambo mengine ambayo kwa yametumika? Lakini kutoka hapo nije tena katika ununuaji wa gari. Hizi pesa la ununuzi wa gari ili la ambulance, hizi pesa naona ni nyingi, milioni 139,285,000. Vile vile naomba nipatiwe ufafanuzi.
Katika hatua nyingine, kamati hiyo iliweza pia kupokea taarifa ya utekelezaji kutoka katika shirika la bandari ambalo limeweza kukusanya fedha nyingi kwa kipindi hiki kuliko kipindi kilichopita.